Nyingine tena tunakutana kwenye Sober House TV, sehemu ambayo unapata nafasi ya kujifunza kuhusiana na madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia vipi basi utajiepusha wewe na kuepusha wengine kuhusiana na haya matumizi ya hizi dawa hatari za kulevya. Bila kupoteza muda ndugu zangu, niko hapa maeneo ya Kigamboni, najaribu kuzunguka zunguka hapa na hapa kuzungumza na ndugu zangu. Unajua mimi Kigamboni ndo nyumbani, ndo sehemu ambayo naishi na ndo sehemu ambayo nafanyia kazi zangu, na haswa ndo sehemu ambayo nilianza hizi kazi. Kwa hiyo niko kwenye mwezi ambao nawasaidia ndugu zangu wale ambao wana hali ngumu kwa kweli, wanahitaji msaada. Kwa hiyo napita hapa na pale kuzungumza nao, lakini pamoja na kuzungumza nao kuona namna gani naweza kuwasaidia kuachana na haya matumizi ya dawa za kulevya. Leo nipo hapa karibu na soko la Feri. Nimepata nafasi ya kukutana na kaka mmoja ambaye kiukweli kabisa ameniumiza sana. Nimeumia kwa kiasi kikubwa sana. Ni mgonjwa taabani sana, lakini bado anaendelea kutumia dawa za kulevya. Twende break fupi, na wewe utapata nafasi ya kuweza kumuona. Mimi naitwa Pili Misana. Nitazame mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Hii ni elimu kubwa sana, huwezi kuipata kokote zaidi ya kwetu sisi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mohamed Jabu Mohamed.
Mohamed Jabu Muhammad.
Mohamed Jabu Mohamed.
Mkazi wa wapi Mohamed?
Mimi mkazi wa Chumbuni.
Wapi?
Chumbuni, ila sasa hivi niko Tanavamba.
Mkazi wa Zanzibar wewe.
Yeah, Zanzibar.
Wewe ni una miaka mingapi kwanza?
Mimi nina miaka 33.
33. Ni mtoto wa ngapi kati ya familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa sita katika watoto familia saba.
Kuna wanaume wangapi nyumbani?
Nyumbani kuna wanaume wanne.
Okay. Wazazi wapo?
Wazazi, mwanamme yupo, ila mwanamke hayupo, kashafariki.
Ulipata nafasi ya kusoma mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma mpaka darasa la 8.
Darasa la 8, maanake form 1.
Yeah.
Wapi?
Huko huko Zanzibar kuna sehemu moja inaitwa Chumbuni. Wanaita mabanda ya ng'ombe.
Kwa hiyo ulifanikiwa kufaulu vizuri kabisa.
Ni hivyo hivyo tu, so kwamba kufaulu vizuri kwa sababu nilikuwa kidogo ni mtundu mtundu. Kwa hiyo sikufanikiwa vizuri.
Ulikuwa ukifanya nini? Naomba utukumbushe.
Ilikuwa ni michezo yangu tu, si ya kawaida, na nilikuwa kiukweli wazee wanalonishauri siwezi kuwasikiliza vile wanavyotaka. Nafanya vile ninavyotaka mimi mwenyewe. Na ndio maana nikafika hatua hii nilofikia hapa sasa hivi.
Ulianza utundu ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nilianza utundu wakati nina miaka kama 16 hivi nadhani au 17.
Ilikuwaje?
Sababu ni vishawishi tu vya maskani. Kukaa ile ilikuwa tunadanganyana, bangi ni nzuri, bangi ukivuta unakuwa unajisikia yani ile kwamba wewe ndo wewe. Nimeanza na bangi, nimevuta bangi, nikaja na vidonge. Lakini kipindi hicho vidonge kwa Zanzibar ilikuwa ndo rahisi sana. Ndio maana tukawa tumeingia ushawishi wa kuvuta kukula vidonge. Ila kwa sasa hivi kidogo tabu, nikaachana navo. Kutokana tabu kile kitu kupatikana. Nikaachana navo.
Nini kikaendelea?
Nikaja nikaingia kwenye unga tena.
Mwaka gani wakati unaingia kwenye unga?
Mwaka siujui kiukweli, nitakudanganya.
Ni kama miaka mingapi hivi kukumbuka?
Miaka mingi, lakini kwa kukupa yani miaka kamili ya saa siwezi kukupa kwa sababu nakuwa sipendi kumdanganya mtu. Siwezi kukupa miaka mingapi hasa kamili ambayo nimevuta unga, lakini nimevuta wakati bado niko mdogo na nipo chini ya uangalizi wa wazee.
Wazee wako walifahamu kwamba unatumia madawa?
Na walijitahidi sana yani niachane nayo. Walipita sehemu nyingi tu kwa ajili ya kwamba mimi niweze kuachana nayo haya mambo. Lakini imeshindikana.
Ndugu zako wengine wanafanya nini?
Wanafanya nini?
Wao wanafanya shughuli gani?
Wao wapo wanajishughulisha na kazi zao.
Na kazi zao za kawaida.
Kuna mwanafamilia yoyote ambaye anajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya ukitoa wewe?
Hamna hata mmoja, hata mlevi hamna.
Hata mlevi wa pombe hakuna.
Zaidi yangu mimi.
Wazazi wote wapo.
Mmoja ashafariki wa kike.
Pole sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina, amin. Kwa hiyo wazazi walijitahidi sana kuhangaika na wewe.
Nazidi wa kike alijitahidi sana ili kutaka kunigomboa nitoke kwenye haya mambo, lakini da nilishindwa,
Pole sana my brother.
sababu mzee mpaka anafariki bado ananipigania mimi niache unga, lakini da nimeshindwa. Alafu ilikuwa hawana uwezo wa kunipeleka sehemu kama hizo za soba sijui nini, ilikuwa hawana uwezo. Lakini kikubwa ninachokiomba mimi dada yangu, nakuomba yani uniweze kunisaidia ili niweze kupata sehemu ambayo ya kukaa na kuweza kuachana nayo haya mambo. Na kuomba dada yangu nisaidie juu ya hilo yani.
Mohamed, umejuta?
Sana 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 tena. Nazidi nikimkumbuka mzee maneno ambayo alikuwa ananiambia. Alafu mimi nilikuwa namuona yani si chochote si lolote. Ila sasa hivi ndo nayakumbuka yale maneno ambayo alikuwa ananiambia. Kwa sababu vile vipigo ndo naviona sasa hivi baada ya kufariki. Kwa sababu ya kufariki zamani, si kama miaka miwili tu sasa hivi toka fariki. Kwa hiyo yale maneno aliyokuwa ananiambia ndo sasa hivi nayaona, yani mapigo yake yanatokezea.
Yanatokezea. Hebu nikumbushe, alikuwa akikwambiaje mzee wako? Alikuwa anakwambiaje mzee wako?
Maneno mengi tu dadangu.
Nikumbushe hata moja ambayo alikuwa akikwambia, niambie mimi.
Kifupi kwamba chana nayo mwanangu, hayo madude sio mazuri, yatakupeleka sehemu mbaya. Mwanangu, hayo madude yatakufanya umie, utakufa. Na mimi sipendi hayo madude utumie mwanangu. Lakini mimi ilikuwa sisikii. Sisikii.
Kwa hiyo ukiambiwa yanaingilia huku yanatokea huku.
Sasa kwa sababu ananiambia kwamba wewe angalia wenzako wote, kuna mtu ambaye anatumia angalau sigara, na ukiangalia kweli hakuna hata mtu mmoja ambaye anavuta sigara. Na ilikuwa anapenda sana nioe ili apate kumwona mjukuu wake kabla hajafariki, na sikuweza kufanikisha kitu hicho, na pia nacho kinaniuma sana ni katika nafsi yangu. Kwa sababu niliwahi kujitahidi kukaza mimi mwenyewe nyumbani ili nitafutiwe mchumba, lakini sijui kitu gani, ndo nyumbani ndo nyumbani. Nikawa navuta kide kimoja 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 kimoja, mwisho wa siku wakajua kama huyu mtu sasa hivi kashabadilika. Kwa hiyo hata kama tutaenda kumchukulia mtoto wa mtu, tutajitia aibu tu. Ina maana lile zoezi likastopishwa. Likastopishwa kwa ajili ya kwamba natumia yale mambo bado.
Mohamed, pole sana.
Asante.
Umejuta?
Sana dadangu, sana.
Umejuta kweli?
Haki ya Rasuli dadangu. Haki. Ndio maana nikanaomba hata kakaangu yule nilikuwa namwambia huko wakati tunakuja, mimi sitaki iwe kesho wala lini. Mimi nataka twende sasa hivi, kwa sababu tayari mimi nishachoka, wenyewe nakwambia nishagonga mwamba. Sina la kufanya, na nikikaa huko Uswahilini ina maana nitatafuta tu chochote kile ili mradi nivute
Wewe unatumia kwa njia gani?
ya shindano.
Unajidunga sindano?
Sasa Mohamed, hapo unajidunga wapi sindano? Mkono yote, mishipa yote inaonekana mishipa kweli hapo?
Inaonekana dada yangu, inaonekana binadamu hakosi ujanja wowote wa kufanya mpaka akaupata mshipa. Akaupata.
Hase, unajisikiaje ukiwaona ndugu zako labda vijana wenzio wa nyumbani wakiwa labda wana maisha yao na wewe uko kwenye hali hii?
Da. Yaani dada yangu da, naumia sana. Nina ukiniuliza maswali hayo unakuwa unanichoma sana. Kwa sababu nikiwaangalia wao wenyewe wako vizuri, kwa sababu wao wamemsikiliza mzee au wamewasikiliza wazee. Wao wenyewe sasa hivi wako vizuri, wanafanya biashara zao, wana familia zao, wana nyumba zao, ila mimi tu ndo bado
Kwa hiyo nataka kuniambia wale ambao hawawasikilizi wazee madhara huwa ni makubwa sana.
kupita kiasi tena. Kupita kiasi. Ndo kama mimi hapa kiufupi.
Ukirudishwa, Mwenyezi Mungu akiamua kukurejesha miaka Mwenyezi Mungu akurudisha miaka kadhaa nyuma akakupa nafasi ya kuwa na wazee wako, ungewasikiliza sana?
Kwa kipigo ambacho nilichokuwa nimekipata, sana tena. Sana, zaidi ya sana.
Utakuwa mtoto mzuri.
Tena sana. Sana tena. Siongei kwamba naongea tu kwamba pana watu, hamna. Naongea kihisia sa kwamba tayari vile vitu navijua. Kwanza hakuna mtu wa kunidanganya kwa chochote kile kwenye masuala haya. Hakuna mtu wa kunidanganya chochote kile. So maskani
Huwa mnadanganyana mtaani kwamba unga ni mtamu. Hebu niambie wewe unauonaje?
mtamki vipi?
Si huwa mnadanganyana huko kwamba unga mtamu? Niambie wewe.
Kawaida tu. Mimi naona kawaida tu.
Unaweza ukakaa ukausifia unga?
Niusifie unga kwa nini niusifie unga? Mimi mwenyewe yani nauchukia, ila sina tu la kufanya. Kwa sababu tayari nimeshajaa kwenye damu.
Kwa jinsi ulivyokufanya.
Yani ushajaa kwenye damu na siwezi kukaa mtaani au vipi bwana, alafu nikawa nisivute. Jambo hilo haliwezekani. Haliwezekani.
Sasa.
Ila kama nitapata sehemu mtu akisema bwana mimi bwana nakusaidia kama hivyo ulivyoniambia wewe, nitakupeleka sehemu fulani kwanza, alafu ndo tutaenda hivi. Da, mimi nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Mimi nafikiria wewe upelekwe hospitali kwanza ukalazwe, alafu kisha ndo utakwenda kwenye matibabu mengine.
Tena nitashukuru sana, nitashukuru.
Hebu Mohamed niambie mikasa ambayo umewahi kukutana nayo ukiwa unatumia.
Mikasa mingi.
Ya mfano ile ambayo huwezi kukaa ukaisahau.
Mingi ya kwamba nisiweze kuisahau kwenye kupijwa. Maana nishawahi kwenda kuiba nikapijwa, kama unayaona makovu haya, hayo,
Una makovu kichwani. Kwa hapo nywele zimeziba tu.
nywele zimeziba tu, lakini nishapijwa yani da mixa kutaka kufa. Ila tu walichoniokoa ni askari.
Ilikuwaje? Walinzi wa amani.
Walitokezea kwa sababu ilikuwa karibu ya barabara. Nadhani walipita wakanasikia zogo mtaani huko, wakaona wasimame waingie wasikilize nini lizogo la nini. Kuja ndo wanakuta mtu anapijwa, wao ndo wakaniokoa mimi hapa. Lakini ilikuwa lengo lao yani ni kuniua moja kwa moja. Ni kuniua moja kwa moja.
Sawa sawa. Kwa hiyo asingekuwa askari kukuokoa ulikuwa unakufa wewe.
Sana tena sana.
Ulifanya nini?
Niliiba hiyo,
Uliiba nini?
niliingia ndani.
Kwenye nyumba ya mtu. Hebu tuelezee kidogo.
Kifupi kuna mjomba fulani hivi, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini.
Lakini ilikuwa na wadhifa kubwa ya jamani, samanini bwana kwa
Hamna neno.
ana wadhifa kubwa tu. Yeye mfanyakazi na mkewe mfanyakazi, wanawe anakuwa wanaenda sehemu kuwaeka. Sasa nyumba yake ina kama kijifensi, alafu kwenye chumba chake mna dirisha ya vioo, umeona, la kupresi vile, lakini nje kaeka vinondo vile kama kashata. Kwa hiyo mimi nikaruka fence ile, nika na nondo yangu, nikaenda nikabetua. Kwenye kubetua nikajua hapa naweza nikaingia ndani. Kujua hapa naweza nikaingia ndani, nikabetua ile kioo kile, kweli kimefunguka, nikaingia ndani. Kufungua kabati ilikuwa mpango mzima. Lakini sasa sikuwahi hata ile kukushana kushana, naona watu hao wanachungulia madirishani. Itabidi sasa kutaka kujitetea, niachane na lile zoezi. Niachane na lile zoezi. Kutaka kujitetea ile nitoroke, nikawa sina nafasi ya kutoroka kwa sababu ni njia ni moja tu, ni ile ile ambayo nimeingilia mimi. Ndo njia kubwa ambayo ya kutokea. Kumpigia simu mwenyewe, wameenda kwa wale dada ambaye anawawekea wale watoto. Wakapewa namba. Kupewa namba akaambiwa mpeni funguo wamtoe. Nadhani yeye ndo alitoa kauli kwamba ikiwezekana pia nife, yani niuliwe. Ndo nikatolewa, kutolewa, ukafungwa mlango, watu wakacheza zigzaga nje hapo tena. Wakafanya nalolijua wao. Wakanipiga sana sana tena sana. Sana. Yani mi na fleti huku watu bado wananipiga, wanajua na act, nikija juu bado napigwa. Na fleti wanajua na act, nikija juu bado napigwa. Nikaja nikafleti tena kuja juu na kuja kujikuta niko kwenye defender. Kwenye defender.
Pole sana. Vidonda ulivipataje? Naona una vidonda vingi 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 sana. Ulipataje vidonda?
Vidonda bwana, vidonda vikubwa ni hivi hapa. Hivi nilivipata kwa ajili ya nanga ya jahazi. Nanga ya jahazi ile wakati naenda kushusha mzigo kwenye jahazi.
Ah, we ni mvuvi.
So mvuvi, nilikuwa nabeba mzigo Tanga huko Kipumbwi.
Sawa sawa.
Kuna sehemu moja huko Tanga inaitwa Kipumbwi. Ilikuwa nabeba mzigo nikaja nikaingilia ile nanga ile. Ikanikata baada ya kuanguka. Kuna vyuma fulani vinakuweko nyuma kule, vikanichoma vile viwili hapa.
Vimetongoka.
Nichoma vile viwili. Sababu ni hiyo hapo kwa ajili ya vidonda hivi.
Vya mikononi hivyo vingine.
Hivi vingine hivi ni shindano. Hivi vingine ni shindano.
Sindano unazojidunga. Ukiwa unatafuta mishipa ya kujidunga.
Na sometimes unaikosa, ndo nakuwa kama hivyo.
Ehe. Kwa hiyo vinakuwa vidonda, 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 mwisho vinakuwa hivi. Vina muda gani hivi vidonda?
Si zamani, juzi tu. Ndo hayo mimi ninayosema kwamba haya yote ni mapigo ya kwamba sikiliza mzee,
Haya yote unasema?
ni mapigo ya mzee, kwa sababu mimi naamini ndo hafurahi au hajaridhika kutokana kashanishauri sana niachane nayo ya mambo.
Ya?
Haya mambo, lakini bado ndo nayatumia. Nilitafuta sana msaada lakini umeshindikana. Umeshindikana. Nimpate mtu tu anipeleke soba. Juzi kati moja hivi kuna jamaa alinidanganya, maana nisema alinidanganya. Aliniambia nitakuja kaa hivi, na Ile kuniweka kwamba niamini, akanigaia na 10,000. Kwa hiyo wewe ikifika saa 10 nisubiri hapa njiani kule stendi kule. Nimekaa mimi saa 10 ile stendi. Hajaja. Hajaja. Lakini lengo lake kanambia kwamba atanichukua mimi, atanipeleka soba, atanilipia na kama hospitali tutaenda hospitali, nitatibiwa. Lakini sijui imani gani imemjia mpaka akashindwa kunifata tena.
Mohamed, una nia kweli kabisa kutoka moyoni ya kuacha?
Sana tena, sana sana sana.
Unatamani kuwa mtu wa namna gani?
Dadangu hata si nikwambie vipi. Lakini niwe ni binadamu tu wa kawaida ambaye nikionekana nionekane ni binadamu ambaye wa kawaida, nisionekane binadamu ambaye tofauti na binadamu wengine.
Huwa unakumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu? Huwa unakumbuka kumuomba Mwenyezi Mungu?
Yeah. Kitu kama hivyo yani.
Ukipewa nafasi ya kuchagua, Mwenyezi Mungu anakuambia nini cha muhimu kwako kwa sasa hivi, utachagua nini?
Cha muhimu
Yaani cha muhimu zaidi sasa hivi kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu akupe nafasi ya kuchagua, alafu akutendee, utachagua nini?
kama mimi niwe nasimamisha sala tano, na niwe nipo safi kwenye ibada, ili niwe niko vizuri, niwe niko vizuri kama walimwengu wengine walivyokuwa.
Sawa sawa.
Kama walimwengu wengine walivyokuwa.
Mohamed, hebu naomba mwisho kabisa uwashauri vijana ambao bado hawajaanza kutumia dawa za kulevya na wale ambao hawawasikilizi kabisa wazee wao.
Mi naomba kama yupo kijana ambaye anatamani kutaka kuja kuingia kwenye kitu kama hichi au anashawishiwa, basi mi namuomba aachane nayo hayo mawazo, kwa sababu hii kitu sio kitu. Hii kitu sio kitu, haya ni majanga. Na vijana wengi wanadanganyana, yani majanga.
Haya ni
Haya ni majanga. Kwa hiyo mimi
vijana wengi wanadanganyana,
nawaomba waweze kuachana navyo hivi vitu. Wanakuwa wanadanganyana sometime kwamba oh, mimi kama nitakuwa nina demu sijui hao masharobaro hao. Kama nitapiga hichi kitu nitakuwa hivi hivi hivi, umeona?
takuwa na nguvu nyingi za kiume, wanavyodanganyana wenyewe.
Umeona? Ni kweli, lakini unaumia bado.
So kweli, so kweli kabisa, ni ujinga kabisa. Hatakiwi kudanganyana hivyo, ni ujinga kabisa.
Umenikata tu, lakini sawa, ni hivyo hivyo, tayari ushaongea, kwa sababu wewe tayari ndo kushamaliza hilo swali. Lakini nilikuwa nataka niingie huko, wewe ndo kushanimalizia hilo swali au ushanijibia hilo swali.
Ushauri mwingine
Ushauri mwingine kwamba ndo
kwa wale ambao wasikilizi wazazi,
waweze kuwasikiliza wazazi wao. Kwa sababu unaambiwa asomsikiliza mzee, basi dunia itamfunza.
asiye
Msikiliza mzee, dunia itamfunza.
Nani imemfunza dunia wa mfano ambaye unamjua?
Hapa mmoja
Sawa sawa, dunia imekufunza.
sana sana tena.
Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, ni mashahidi kwamba ili janga linatisha, linatisha sana. Nimekuwa nikutana na mitihani mingi sana kusema ukweli. Mitihani ipo ambayo mimi naistahimili, ndugu zangu hawa kwenye hali zao na ambazo nakutana nazo, lakini kiukweli hii hali ya huyu ndugu yangu nimesikitisha sana, nimeumia sana. Nimeumia, yani nakosa hata cha kusema, nimeumia sana. Hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu mno. Vijana jamani, huu ni mfano hai kabisa, mnaona. Sijui mnataka mifano gani mingine, lakini huu ni mfano hai. Ndugu yetu anateseka.
Ndugu yetu anaumia sana, anaomba msaada na anatamani hata itokee muujiza ili aweze kubadilika. Kwa hiyo jamani, hili ni funzo kwenu, lichukueni kama funzo na msijiingize kabisa kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kama kuna mtu ambaye anatamani kumsaidia chochote, matibabu ya hospitali, kwa sababu tayari vidonda inabidi aende hospitali atibiwe, madawa na kadhalika, jamani, karibuni sana, nipigieni kwa namba hizo ili muweze kumsaidia ndugu yetu aweze kukaa sawa. Kama kuna watu wanataka kumsupport, kumchangia ili aweze kukaa sober house, basi ni wakati wenu sasa kumsaidia ili aweze kurejesha maisha yake. Mimi nitamchukua, lakini naomba support yenu ili basi niweze kumhudumia kwa huduma mbalimbali ambazo zinatakiwa pale ndani ya Sober House. Peke yangu siwezi, na wategemea nyinyi ndugu zangu ili tuweze kufanikisha hilo. Namba zangu ni hizo hapo 0715 74 44 64, 0715 74 44 64. Ndugu zangu wa Omani, huko Uingereza na sehemu mbalimbali za dunia, Watanzania wenzangu, jamani, tushikane mkono kuweza kuwasaidia hawa ndugu zetu. Si jambo la mimi peke yangu au jambo la serikali peke yetu, ni jambo la watu wote. Tumuokoe ndugu yetu, basi inshallah siku akiwa vizuri ni furaha yetu sisi. Niwatakie siku njema, usisahau kusubscribe, lakini pia napatikana WhatsApp kupitia hiyo namba, lakini pia napatikana kwenye Instagram kwa Pili Misana Sober House, napatikana TikTok Sober House. Jamani, tuendelee kuwasiliana kama una swali lolote au maoni yoyote. Asanteni sana.